Lakini pia pole kwa kupoteza. Tuambie sababu ya kupoteza ilikuwa wapi?
Na kwanza asante sana kwa kuona umuhimu wa kuja kuniuliza kwa nini nimepoteza. Ni mchezo, sema hata nikiongea mengi lakini itakuwa kazi bure, nishapoteza, ndio matokeo.
Machache yanatosha kwa mashabiki wako.
Mimi nimepoteza, of course nitajipanga next time, nita revenge, lakini sina mengi ya kusema kujitetea wakati mchezo umeonekana nimepigwa. Asiyekubali matokeo sio mshindani. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka na afya nzuri, nitajipanga next time, nitaomba rematch au nitapata bondia mwingine nitafurahia, lakini all in all sijafurahia na matokeo kwa sababu nimepoteza, lakini ndo haki ya mchezo, nimepigwa. Kwa hiyo ndo mchezo, kuna kupigwa na kushinda. Kwa hiyo
Licha ya kumzidi kilo, lakini ameweza kukusimamisha katika pambano hili. Pengine labda mazoezi yalikuwa hayajatosha ama mbinu za mpinzani zilikuwa bora kuliko wewe.
kilo sijamzidi kilo kwa sababu si tumecheza super middleweight.
Anasema ulimzidi kilo.
Haya ni maneno ya mchezo. Mimi bwana nimekubali nimepigwa, ni maneno. Kwa hiyo yeye alikuwa kashaanza kuhofia kabla ya pambano, lakini
Anasema ilibidi uwe mkanda imevurugika kwa sababu ulimzidi kilo.
yani unaambiwa alhamdulillah ala kulli hali, usiposhukuru kwa kidogo hata kubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo mimi nashukuru na matokeo niliyopata, kama yeye hatoshukuru tutaona itakuwaje, lakini mimi nimepigwa, nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka mzima salama, nitajipanga kwa mechi nyingine zinazokuja.
Itaba, kuna
Timu yako na kampani yako ya Nakozi kwa namna gani bado ana deni kwako?
La, mimi nina madeni makubwa sana, lakini kwa sababu kuna vitu nishawafurahishaga, kwa hiyo kwa leo watanisamehe tu, lakini nao wameumia kuliko hata mimi yani. Watu wengi wameumia, lakini ndo mchezo, kuna kushindwa na kuna kushinda, ndo mchezo ulivyo.
Wapo walikuwa wakidai kwamba footwork yako kidogo ilikuwa ina matatizo. Hili likoje?
Yaani unaambiwa marehemu hakosi sababu. Kwa hiyo kila mtu atasema, yani mimi kwa neno lolote kwangu litasemwa litakubalika kwa sababu nimepoteza. Kwa hiyo siwezi kupinga, atasema mwingine footwork, mwingine atasema ulinzi, mwingine atasema pumzi. Kwa hiyo yani mimi yote kwangu na inabidi niyabebe kwa sababu nimepoteza.
Wewe unahitaji rematch, Mwaigisa anamhitaji Mfaume.
Mimi ngumi ninapocheza mchezo sichezi mchezo kama vita, kama mchezo kama kisasi. Kama itakubalika rematch nitacheza, kama itokea bondia mwingine nitacheza, sababu huu ni mchezo sio vita. Kwa hiyo kama yeye atajitamba sana sijajua, lakini sisi kama kujitamba tushajitamba sana, lakini ndio mchezo ilivyo, kuna kupigwa na kushinda. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah ala kuli hali, kama nilivyosema mwanzo, mimi ni Muislamu na nashukuru nimetoka mzima kama hivi naongea, kwa sababu kuna wengine michezo hii wanakuta labda wapo hospitali, wapo wapi. Kwa hiyo in all mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo na nampongeza mpinzani wangu kwa ushindi. Basi
kwamba mashabiki wako waamini mpinzani wako alikuzidi kila kitu kwenye pambano la leo Itaba?
mimi hajanzidi kitu, simuona kadondoka yeye, nimedondoka mimi. Bahati nzuri tu leo ilikuwa siku yake yeye, kwa sababu huwezi kupinga Mungu alivyopanga, binadamu huwezi kupangua. Kwa hiyo yeye ni bondia mzuri na mimi ni bondia mzuri zaidi yake, nina uzoefu, lakini labda ndo Mungu alimpangia yeye ashinde. Lakini nikisema ujue unapopoteza usema maneno mengi inaonekana hizo sababu mbona umeshindwa kucheza pale kwenye ulingo unakuja kuongea huko. Mimi nampongeza kwa ushindi, nitajipanga kwa pambano lingine lilokuja, kama atakuwa yeye, kama atakuwa mtu mwingine, nitaonesha uwezo wangu, lakini sina haja ya kusema kujitoa kasoro au kusema ni kwa naumwa ni kwa nini. Nampongeza kwa ushindi, aendelee na mazoezi, atafika mbali.
Ulilia sana, ulilia kwa sababu umepoteza pambano ama umewaangusha watu wengi ambao wamekuamini leo?
Nimelia na mengi sana kwa sababu cha kwanza mashabiki wangu, mimi mwenyewe, kikubwa zaidi na mwanangu mmoja wa kiume.
Pole sana Itaba, pole.
Na mwanangu wa kiume.
Pole sana, pole sana. Pengine zungumza basi neno la faraja kwa mashabiki wako ambao walikuamini Itaba, lolote.
Ami all in all nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka mzima nini, nitajipanga next time, nitapigana tena, mtaniona.
Asante Itaba.